Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.
Nishukuru sana na kuipongeza serikali yenu ya awamu ya tano, kipekee kabisa serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, kwamba imeweza kuthamini mchango wa ofisi hii ya kumbukumbu na nyaraka. Mmekiri kwenye taarifa yenu, mmekiri kwenye maneno yenu kwamba mradi huu ulianza tangu mwaka 2008, halafu likawa dumped, likabaki gofu. Mmenionyesha mapicha pale, mmenionyesha michoro pale, na mmesema sababu nyingine ya hizi variations kuongezeka ni kwa sababu jengo lilikuwa limeshaharibika. Kwa hiyo ilikuwa kama mnaanza upya, maanake maeneo mengi ilibidi mwanze upya kama kuyakarabati vizuri yawe kwenye standard. Unaona? Sasa 2017 18 ndio serikali ikatoa bilioni 2 kuonyesha kwamba inaleta full commitment hapa na kwamba inajali ofisi hii, inajali nini maana ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka. Ndio maana serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imeleta pesa hapa, na pesa hizo zimezaa matokeo chanya, kwa sababu moja kwa moja mkachukua mkandarasi ambaye pia ni serikali. Kwenye hilo ninawapongeza sana katika upande wa manunuzi na mikakati na mipango yote, mmechukua mkandarasi wa serikali kwa gharama ambayo ni reasonable, jengo kubwa, jengo zuri, finishing yake ni nzuri, liko durability yake ni nzuri, na ndio maana hata sasa tunaweza kuona limefikia asilimia 95 katika kukamilisha, kiasi cha kwamba hata kesho tukiamua tuanze hapa kulitumia, tunalitumia bila matatizo, na nimekagua, nimejiridhisha, nimeona liko vizuri sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi wa ujenzi wa kituo cha kumbukumbu cha Kanda ya Ziwa Mwanza ulianza katika mwaka wa fedha 2008 2009 chini ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kweli tushukuru sana ofisi yako. Tulienda baada ya kuona hali ni ngumu, tukawafesi viongozi wetu wa wizara. Mheshimiwa Waziri akamwona waziri mwenzake wa mipango, ndio tukapata zile fedha ambazo kwa kweli tunashukuru mradi umeenda mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo tunaishukuru sana ofisi yako. Nikihitimisha, Mheshimiwa Naibu Waziri, kituo hiki kitakapokamilika pia kitatumika kama backup ya mifumo ya kuhifadhia kumbukumbu na nyaraka iliyopo katika Kituo cha Taifa cha Dodoma. Aidha, idara inapenda kutoa shukrani za dhati kwako binafsi na kwa Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na Katibu Mkuu na naibu wake kwa ushirikiano wenu mnaotupatia katika kutekeleza majukumu yetu ikiwemo utekelezaji wa mradi huu. Napenda pia kuchukua nafasi hii kuishukuru kwa namna ya pekee Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi shupavu wa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutupatia fedha. Mheshimiwa Naibu Waziri, tumekupitisha kwenye hii historia tangu mwaka 2008 tunahangaika na huu mfupa, lakini chini ya uongozi wake jengo hili unaliona na unaona thamani ya pesa.
Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.